Naam, tunaanza movie yetu tukimwona huyo binti aitwaye Kenechukwu, ila mimi na wewe tutakuwa tunamuita Kene. Anapitia matatizo makubwa kiasi kwamba kila mtu anayetamani kumwomba msaada anamkimbia. Bibi amebeba limfuko la mkojo mkononi. Kutokana na tatizo lake la kiafya, amewekea kateta ya mkojo. Kila anayejaribu kumwomba msaada anamkimbia. Wengine wanadiriki hadi kufunga pua zao, maana bibi anatoa harufu mbaya. Wenye maduka nao wanamfukuza, hawataki kumuona pale. Akiwa bado anaombaomba na kuzunguka huku na kule, kwa bahati nzuri akakutana na mtu ambaye aliwahi kuwa jirani yake. Alipomuona alimkumbuka. Kene akiwa bado anasema, jamani nisaidieni, naomba msaada jamani. Yule mwanamke alimuita. Kene mwenyewe alipomuona alishtuka. Yule mwanamke mwenyewe aligusa mapua yake, kitu ambacho kinaashiria kwamba Kene alikuwa ananuka. Kinachofurahisha, yule mwanamke hakumnyanyapaa. Alimuita na kumuuliza alipatwa na nini. Akimuuliza anafanya nini pale na tatizo gani limemkumba, maana haelewi. Alimshika mkono na kuanza kutembea naye taratibu, huku akitafuta sehemu nzuri ya kukaa ili aweze kumsimulia. Movie hii inaitwa Stolen Miracle. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Frederick Leonard TV. Bonge la movie. Ikiwa we ni mgeni hapa, nikuombe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Elia Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunarudi mwanzo ambapo tunaanzia kwenye jumba la kifahari, tukimwona bibi Sofia akiwa anavaa tumbo la bandia la ujauzito. Akiwa anamalizia mumewe Ikenna aliingia, Sofia kashtuka na kupiga kelele. Mumewe akamuuliza kuna nini mke wangu? Surprise! Sofia alianza kuhemahema kwa shida, maana kidogo afumaniwe. Ikenna ni mfanyakazi mkubwa mwenye mali nyingi ndani na nje ya nchi. Hapo amerudi kutoka safarini na amekuja kimya kimya bila kumwambia mkewe. Ndio maana mkewe ameshtuka sana, maana kidogo amfumanie. Sofia alianza kulalamika akimwambia mumewe kwamba akiendelea kufanya hivyo ipo siku atamuoa kwa pressure. Ikenna alimwambia mkewe Sofia kwamba alipanga amfanyie surprise, hivyo amuie radhi. Alizidi kumtuliza akimkumbusha kuwa ni mumewe Ikenna ambaye amerudi nyumbani. Pamoja na kwamba Sofia ana pretend kuwa na ujauzito, anafanya timbili zote ambazo mama wajawazito wanazifanya. Mara muamshe Ikenna usiku wa manane na kumwambia kwamba anataka kupikiwa. Anaomba mchanganyiko wa chakula ambacho hakijawahi kutokea hadi Ikenna mwenyewe anachanganyikiwa. Ikenna anajitahidi kumtuliza mkewe akimwomba alale watamwandalia chakula kesho, ila mkewe anagoma. Sofia alianza kulia kwa uchungu. Ikenna aliamua kutoka nje na kumfuata mlinzi wake. Alipomueleza anachotaka kumtuma, mlinzi wake mwenyewe aligoma akasema masoko ameshafunga bosi. Ikenna alionekana kuchanganyikiwa akiwa haelewi afanye nini. Mlinzi alipotaka kumuuliza kwa nini anataka kwenda kununua chakula hicho usiku ule, jamaa alijibu kuwa mimba ya mkeo ndio inataka kile chakula. Walinzi wengine sijui wana nini. Jamaa alianza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Ikenna ikabidi arudi zake ndani. Aliingia jikoni kupika. Alipoingia chumbani huko akiwa amepeleka chakula, alishangaa kumkuta mkeo akiwa amelala fofofo huku anakoroma. Jamaa alimuita mkeo bila mafanikio hadi akachoka. Siku iliyofuata tunamwona Ken akiwa anafanya usafi huku akionekana kuwa mjamzito. Muda kidogo Sofia na mama yake wakawa wameingia. Mama Sofia alianza kumkataza kwa nini anafanya kazi. Ashamwambia yeye ni kukaa na kutulia, hatakiwi kufanya kazi yoyote ile. Ken alikalishwa chini, akaendelea kuambiwa kwamba hastahili kufanya chochote. Sofia akiwa amekaa peke yake, Ken alitaka kunyanyuka na kwenda kumsalimia. Sofia alimtaka kuto kujisumbua, yeye ndo asimame aende kumsalimia. Walionekana kumjali, wakipretend kumuonyesha upendo wa hali ya juu. Sofia na mama yake walimchukua Ken mtaani, wakamtafutia mwanaume akampa mimba. Hivyo anataka siku akijifungua wamdanganye mumeo kwamba Sofia ndo amejifungua, maana Sofia alipoteza kizazi miaka ya nyuma baada ya kutoa mimba. Ken alipotoka kidogo, mama Sofia alianza kumwambia itabidi aongee na mumewe ili amruhusu aje kukaa naye. Sofia alionekana kusita akidai kwamba ni bado mapema, ila mama yake akamwambia wewe endelea kukaa huko, siku ukija ukagundulika usije kunitafuta. Binti yake Sofia alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba yeye ni mtu mwenye akili sana, hivyo mumewe hawezi kumgundua kirahisi. Anachomwambia ni kweli bwana, maana hata mida ya usiku Ken akijaribu kuomba nafasi ya kumwagilia, kama unavyojua watu wakiwa na mimba lazima wawekee mbolea bwana. Ila Sofia huwa anagoma akisingizia kuwa anapitia maumivu makali, hivyo hana hamu ya kushiriki tendo la ndoa na mumewe. Ikenna akijaribu kuendelea kubembeleza, mkwewe huwa mkali na kudai kwamba jamaa hamhurumii. Na kutokana na kwamba tayari alikuwa anajua udhaifu wake, aliutumia vizuri akijifanya mtu aliyetaka kulia na kutaka kuhama chumbani, akimtaka eti aende ajisaidie kwa kuchukua sheria mkononi. Na imani wanaume wenzangu mnaelewa anachokimaanisha. Ikenna alikuwa kazidiwa bwana. Alipojaribu kuendelea kubembeleza japo kidogo, mkewe alianza kulia akidai kwamba mwili mzima unauma, ila mumewe hamhurumii na kutaka mapenzi. Ikenna alijisikia vibaya na mwenye hatia hadi akaomba msamaha. Licha ya hayo yote, kila alipoamka asubuhi jamaa alizidi kumsifia mkewe na kuendelea kumwonyesha mapenzi. Vilevile alihakikisha hatoki nyumbani na kwenda kazini kabla ya kumuona mkewe na kumwaga kwa mapenzi, huku Sofia naye akimsifia kuwa ni mwanaume bora. Siku ile mida ya baadaye jamaa alirudi nyumbani, ila mkewe akawa yupo bafuni. Moja kwa moja jamaa alikimbilia kabatini kutafuta document alizokuwa amezifuata. Akiwa anaongea na mkewe, mkewe huko bafuni alikuwa na wasiwasi, maana alikuwa ameliacha lile tumbo la bandia la ujauzito pale kitandani.
Kwa bahati nzuri, baada ya jamaa kulitafuta sana alilipata na akawa hajageuka hata kutizama pale kitandani. Alimuuliza Sofia ikiwa yupo sawa, akajibu yupo vizuri. Jamaa aliondoka fasta akimwaga na kumwambia kuwa anampenda. Sofia alifungua mlango wa bafuni taratibu. Alipohakikisha kwamba mshikaji ameshaondoka, alitoka haraka na kukimbilia mlango wa chumbani na kuufunga. Alilikimbia lile tumbo la bandia la ujauzito akalichukua huku akihemahema. Wanasema za mwizi ni 40, huenda hiyo ni ya 26. Mida ya usiku Ikena aliporudi nyumbani alimkuta mkewe akiwa amejilaza sebuleni. Ikena alimfuata mkewe na kumwamsha akimuuliza ikiwa anajisikia vizuri. Baada ya Sofia kujibu kwamba yupo gado, taratibu Ikena alimsaidia kumuinua na kukaa vizuri. Walianza kuongea, Ikena akimsifia jinsi gani mwanamke shupavu, akimwahidi kusimama naye katika safari hiyo ngumu. Pamoja na hayo, Frederick alimwambia mkewe kuwa amepata safari ya kazi, hivyo ajue atafanyeje. Sofia alimwambia asijali, yupo tayari kwenda kuishi kwa mama yake. Jamaa alikubaliana naye, akasema kwenda kuishi kwa mama yake ni jambo zuri. Ambacho Ikena hakijui ni kwamba Sofia na mama yake walikuwa na mpango huo. Baada ya kumtamkia maneno matamu ya kimapenzi, alimuinua pale taratibu na kumsindikiza chumbani. Nyumbani kwa mama yake Sofia ambapo anapokaa Kene, wana daktari ambao huwa anakuja kumtibia nyumbani. Daktari akiwa biza anamfanyia vipimo Kene, mama yake Sofia alisikia gari kwa nje. Alipochungulia dirishani akamwona binti yake. Alimtaka daktari aendelee na kazi, yeye akawa ametoka kwenda kuongea na binti yake. Alipoondoka daktari alianza kumpanga Kene watoroke naye. Alianza kumsifia huku akimweka wazi kuwa akishajifungua watachukua mtoto wake kisha amtelekeze. Huku sebuleni tunamuona Sofia akiwa analivua lile tumbo la bandia. Mama yake alirejea akiwa ndo anamalizia kulivua. Sofia anaonekana kuchoka sana hadi mama yake alijikuta akicheka. Upande wa daktari tunamuona anaendelea kutema cheche. Ila Ken alimgomea akamwambia kwamba Sofia na mama yake wanampenda sana, hivyo daktari afanye kilichomleta achane na maisha yake. Daktari alipotaka kuendelea, Ken alimtishia kumwambia mama Sofia. Daktari alionekana kuogopa na kumwomba asifike huko. Daktari alipofika sebuleni aliongea na Sofia na mama yake, wakimuulizia hali ya Ken na mtoto. Jamaa akamwambia kwamba kila kitu kipo sawa. Mama Sofia aliahidi kumtumia pesa akimuonyesha kwa ishara. Daktari akasepa zake. Walizidi kumuonyesha upendo kiasi kwamba Ken alijisikia kama mwanafamilia. Ken akiwa anatafakari kimoyomoyo akishukuru Mwenyezi Mungu kumpatia familia. Sofia na mama yake wakitizamana ni dhahiri kabisa ilionekana kwamba kuna kitu kibaya alichokuwa anakipanga juu ya maisha yake. Mama Sofia aliigiza upendo kiasi kwamba alifikia hatua ya kumlisha. Mida usiku Sofia alimfuata Ken chumbani. Aliongea naye kwa hisia kali akimshukuru, akimwambia kwamba kupitia yeye ataanza kuitwa mama. Watu watambadilishia majina, ataonekana mwanamke mwenye thamani. Ken naye alianza kutokwa na machozi na kudai kwamba yeye ndo angetakiwa kushukuru kutokana na kwamba alimuokota mtaani na kumleta pale nyumbani anapoishi kama mwanafamilia. Aliendelea kuongea kwa uchungu akisema kwamba kitu alichokiomba Mwenyezi Mungu ni kumpa familia. Sofia alimpongeza kwa kutambua alichomfanyia, akimuuliza ndio maana alikataa pesa ambayo mama yake alimpa. Ken alidai kwamba hahitaji pesa, yeye anachokitaka ni familia. Walikumbatiana wote wakitiririkwa na machozi. Siku ya kujifungua iliwadia, Ken akiwa anapitia maumivu, huku daktari akizidi kumwambia sukuma, sukuma zaidi. Huku kwa nje tunamwona Sofia na mama yake, huku mama yake akiwa anaongea na Ikena kupitia simu. Ikena kutokana na kwamba yuko mbali, alionekana kuwa na wasiwasi zaidi. Mama yake akamwomba atulie na kumwahidi kwamba mambo yatakuwa sawa. Huku Ken anazidi kuambiwa sukuma. Ken anajitahidi kusukuma kwa nguvu, ila mtoto akawa anagoma kutoka, maana alikuwa bado mdogo, na daktari alikuwa anamsaidia hakuwa amefuzu katika kitengo hicho, maana hakuweza kuongeza njia ili mtoto aweze kutoka vizuri. Kuna kitu kinaitwa episiotomia ambacho wamama wanafanyiwaga wakiwa wanajifungua, hasa kwa wale ambao ndo mara yao ya kwanza kujifungua, na wengine hutokana na kwamba wana maumbile madogo, hivyo mtoto akitaka kutoka njia inakuwa haitoshi, hivyo huwa anafanya kama kaupasuaji kadogo ili kuongeza njia. Na kitu hicho ule daktari hakuweza kumfanyia Kene, alichozidi kumwambia ni kusukuma. Huku mama Sofia naye akiendelea kuongea na Ikena kupitia simu akimtuliza. Baada ya Kene kujifungua, nesi alimfuata mama Sofia na Sofia alipokuwa akawapa taarifa kwamba Ken amejifungua na ni mtoto wa kiume. Wote walionekana kuwa na furaha. Sofia alitoka mbio na kukimbilia chumbani kwenda kumwangalia mtoto, huku mama yake akiinua mikono juu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mida ya jioni tunaona wameshafika nyumbani wakiwa na mtoto. Sofia alianza kumhurumia Kene na kumuomba mama yake waendelee kumtunza, ila mama yake hakupenda wazo lake, akadai kwamba lazima mpango uende kama walivyopanga. Sofia alivyoendelea kubembeleza, mama yake alimwambia kwamba anamuelewa, atajitahidi afanye kitu kizuri zaidi. Baada ya siku, mama Sofia alimuita Kene na kumwambia kwamba kuna mahali amempangishia chumba na atampa pesa kadhaa, inabidi ahamie huko ili Kene atakapokuja kumchukua mtoto na mkewe asije akamkuta pale. Kene alionekana kuhamaki, akauliza ikiwa ndo anamwacha. Mama Sofia alimlaghai na kumwambia kuwa hawezi kumwacha, akidai kumwacha yeye ni kama kujiacha mwenyewe. Aliendelea kumdanganya akisema anataka awe mwanamke mwenye kujitegemea, hivyo atampa pesa kidogo aanze biashara pia. Ingawa Ken hakuonekana kupendezwa na wazo lile, hakuwa na namna, ikabidi akubali.
Mida ya usiku Mama Sofia alimuita Ken na kumtaka ajiandae maana ifikapo asubuhi atampeleka kwenye kile chumba chake. Ken alikubaliana naye. Mama Sofia akamuuliza, usiwe umetukasirikia? Akasema hapana mama, siwezi. Ingawa Ken alikuwa anazunga na kujaribu kutabasamu, ndani kwa ndani alionekana kabisa kutokuwa na amani. Asubuhi Ken alitoka na mizigo yake, akiwa ndo anapanda bajaji, yule jirani akawa ametokea na kumuita. Baada ya Ken kuweka mizigo yake kwenye bajaji, alimfuata na kumkumbatia akimsalimia. Yule mama alimshangaa na kuanza kumuuliza, Ken, umeshajifungua hata kutuambia sisi majirani zako? Nilipoyasikia kwa watu nilishtuka, maana mimi niliamini mimi na wewe ni marafiki. Ken alitunga uongo fast akadai kwamba hakuambiwa kutokana na kwamba mtoto wake alifariki. Yule jirani yake alionekana kuhamaki na kumuuliza ilivyokuwa. Ken akadai kwamba hataki kuyaongelea. Yule mama alimpa pole akisema kuwa hakujua chochote. Ken alishukuru. Yule mama alimuuliza ikiwa anasafiri. Ken alipojibu kuwa anahamia kwake, yule mama alionekana kushangaa na kumuuliza itakuwaje sasa ukienda kuishi peke yako na hali hii? Ken alisema kutokana na kilichotokea anatamani kuwa peke yake. Yule mama hakutaka kuongea maneno mengi, akamwambia kuwa anamuelewa na anamtakia mafanikio mema. Aliendelea kumpa pole huku akiagana. Ken akapanda bajaji na kuondoka. Baada ya muda kidogo akiwa ameondoka, Ikena naye alirejea. Alishuka gari kibabe fulani hivi akiwa amekuja kumwangalia mtoto wake wa kiume. Ujue bwana, hawa wake zetu kuna kipindi wanakubebesha mizigo ambayo huwezi kujitua. Jamaa alipofika ndani na kupewa mtoto alianza kulia, akimshukuru sana mkewe kwa alichomfanyia. Sofia alidai kwamba yeye ndo wa kushukuru, maana jamaa amekuwa naye bega kwa bega. Alimshukuru eti amempa heshima ya kuitwa mama. Ikena naye akamshukuru kwa kumpa nafasi ya kuitwa baba. Ama kweli usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Ikena alimchukua mkewe na kumpeleka nyumbani. Aisee, walipofika nyumbani kumbe mshikaji alikuwa ameweka mapambo kinoma noma. Sofia na mama yake walishtuka sana, huku akionekana wenye furaha kubwa. Ambacho hawakukijua ni kwamba moto wanaokonga ipo siku utawaunguza. Jamaa alimkabidhi maua mkewe huku akimtamkia maneno mazuri ya mapenzi. Alizidi kumpongeza na kumimina sifa nyingi. Alimkabidhi cheki ya benki ikiwa imesainiwa tu na kumwambia aweke kitita cha pesa anachokitaka aende akachukue. Sofia alifurahi sana, akamgeukia mama yake huku akionekana kuwa na furaha kubwa. Baada ya siku Ken huko anakoishi alianza kupata maumivu. Dalili za maajabu zilianza kujitokeza, akijikojolea bila kujua, huku harufu mbaya ikitokea. Alijaribu sana kumpigia Mama Sofia ila hakupokea. Baada ya siku alifika hospitalini, alipomwona yule daktari akaongea naye. Yule daktari alianza kumhoji. Ken akiwa bado anamsimulia alijikojolea, harufu ikaanza kutoka. Yule daktari alimwomba amfuate ofisini kwake akimkumbusha kuwa atalipia. Baada ya kumfanyia vipimo na kutaja pesa ya dawa, Ken alionekana kushtuka na kudai kwamba hawezi kupata hiyo pesa. Daktari alianza kumkaripia na kumwambia kuwa pale sio kituo cha kutoa misaada. Ken aliendelea kumbembeleza akimwomba msaidie. Upande wa Sofia na mama yake wao wanaendelea kufurahia maisha. Ken alipofika nyumbani tunamuona akiwa anatumia dawa huku akiendelea kuugulia maumivu. Alijitahidi sana kuendelea kupiga simu bila mafanikio. Sofia aliendelea kupretend bwana Ikena anataka mzigo, ila Sofia anamwambia kwamba hajapona. Si unajua mama waliojifungua kuna muda inabidi upite ili waanze kushiriki tendo la ndoa tena. Jamaa alijitahidi kumbembeleza mkewe huku akimpiga mabusu ya kila rangi, ila Sofia wetu alikaza akadai kwamba bado hajawa sawa. Upande wa Ken yeye anazidi kulia na kuugulia maumivu, akijiuliza ikiwa tayari ameshatelekezwa. Alijitahidi kwenda nyumbani kwa mama yake Sophie. Alipomwona alimtimua pale na kumwambia kwamba hamtaki, asije akafanya watu waone kwamba hana huruma naye. Ken alizidi kubembeleza akiomba msaada. Mama Sofia akamwacha pale na kuondoka. Kama kawaida, Ikena alisafiri kwenda nje ya nchi kusimamia mali zake. Baada ya muda kidogo tu akiwa ameondoka, mlinzi aliingia mle ndani na kumwambia Sofia kwamba kuna mtu anamtafuta. Sofia alipouliza mtu huyo ni nani, alionekana kushtuka na kuhamaki sana baada ya mlinzi kutamka jina la Kingsley. Alipomuuliza ikiwa anamfahamu, akasema ndiyo, ni binamu yangu, hebu nenda kamfungulie. Jamaa alipofika ndani, Sofia alianza kumuuliza amefuata nini pale, maana walikubaliana kutomtafuta kamwe. Jamaa alimwambia asijali, ikiwa anamhofia mumewe amemuona akiwa anatoka na yuko pale kuchukua milioni 10 naira. Sofia alizidi kuwa mkali akidai kuwa jamaa amechanganyikiwa, eti hawadaiani chochote. Jamaa alimkumbusha alivyomsaidia miaka mingi iliyopita na kumweka wazi kuwa na uhitaji wa pesa na hana sehemu nyingine ya kwenda kutafutia pesa hiyo. Sofia alipomkumbusha kwamba alimlipa, jamaa alianza kuongea kwa hasira na kusema ulinilipa kitu gani? Alimtaka aache kujifanya mkala amtafutie pesa hiyo, la sivyo atakuja kumharibia. Baada ya mshikaji kumpa vitisho vya kutosha, aliondoka akimwacha Sofia akionekana mwenye woga sana. Mama Sofia aliporudi nyumbani usiku, alimkuta Ken akiwa bado pale getini. Ken aliendelea kumuomba na kumbembeleza amsaidie. Mama Sofia aliendelea kumfukuza na kumkanya, akimwambia kuwa akimuona tena pale atamfanyia kitu kibaya ambapo dunia nzima itamshangaa. Bila huruma aliingia zake ndani na kufunga geti, akimwacha Ken huku analia kwa kwikwi.
Toka siku ile ndipo Ken alipoamua kuingia mtaani. Baadaye akaja kukutana na yule mama. Walipopata sehemu ya kukaa, yule mama alianza kumuuliza kilichomtokea. Yule mama alianza kushtuka Ken alipomwambia kwamba mama Sofia sio mama yake mzazi. Ken alianza kumsimulia kwamba alikuwa anaishi mtaani. Siku moja akawa amemsaidia mizigo kutoka sokoni kumpelekea nyumbani. Akawa amemkuta Sofia nyumbani kwa mama yake, hivyo akamchukua na kuanza kumsaidia. Walimjali sana kiasi kwamba alianza kuamini kuwa maombi yake yamejibiwa. Baadaye wakaja na swali la kumlipa ili aweze kumsaidia Sofia kubeba mimba. Alidai kuwa kutokana na jinsi walivyokuwa akimpenda, hakuona pingamizi akakubali. Walimleta jamaa aliyekuwa anamlipa pesa akaanza kulala naye hadi alipopata mimba. Ken akiwa anasimulia unyama ule aliofanyiwa huku akilia na makamasi kumtoka, yule mama naye aliyekuwa akisimuliwa alijikuta akilia. Alizidi kuchanganyikiwa na kuonekana kuishiwa nguvu. Ken alipomwambia kwamba kipindi alipokutana akamwambia kuwa mtoto alifariki alimdanganya, bali mtoto alimkabidhi Sofia na mama yake kama alivyokuwa ameahidi. Alipomaliza kumsimulia yule mama aliahidi kumsaidia. Alipogusia kuwa atakwenda kuwashtaki, Ken alianza kumuomba asifanye hivyo maana hataki matatizo. Yule mama alimpa moyo na kumtaka asiwe na wasiwasi na kumahidi kuwa yupo pamoja na yeye hadi mwisho wa safari. Moja kwa moja alimpeleka hospitalini, akahakikisha ameanza kupata dawa na kufanyiwa vipimo. Daktari alimuita yule mama ofisini kwake na kuanza kumhadisia kinachomsibu Ken. Ugonjwa unaitwa fistula, unawapata baadhi ya wamama wakimaliza kujifungua. Ugonjwa huu hupelekea haja kubwa iliyochanganyikana na mkojo kupita sehemu za siri, na ndio maana Ken huwa anatoa harufu mbaya. Yule daktari alidai kuwa Ken alipofikia anahitaji kufanyiwa upasuaji. Vile vile kutokana na kwamba hakutibiwa kwa muda, huenda hataweza kuzaa tena. Yule mama alimuomba daktari kufanya anachokiweza, kuhusu pesa sijali atalipia. Huku nyumbani kwa Sofia yule jamaa alirudi, ila mlinzi aligoma kufungua geti akidai kwamba Sofia alimkanya. Jamaa akiwa anavuta zake fegi alizidi kupiga kelele akisema, Sofia najua unanisikia, hata sipofungua hili geti nikija hapa nitakachokifanya kitakushangaza. Sofia kwa ndani akiendelea kusikia majibizano ya mlinzi na jamaa, alionekana kuwa mwenye woga sana. Jamaa aliondoka akiahidi kwamba akirudi atafanya kitu cha maajabu. Sofia alitoka moja kwa moja na kuelekea kwa mama yake na kumweleza kinachoendelea. Mama yake alimwomba kutulia, akimwambia kwamba jamaa hawezi kufanya kitu chochote. Sofia yeye alidai kwamba kitu anachokiona ni kuweza kumlipa. Mama yake alimwambia kuwa akifanya hivyo siku zote awe tayari kuendelea kumlipa, maana atazidi kuja. Sofia na mama yake wakiwa bado wanaongea, walishtuka waliposikia geti linagongwa kwa nguvu. Kumbe yule mama aliyemsaidia Ken kaja. Alianza kuwaita watoke nje ili awape vidonge vyao. Mama Sofia naye mtoto wa Uswahilini kweli, alianza kumpasha na kumwambia, wewe una kichaa, unaingia uone kwa watu na kuanza kuwatukana wewe kama nani? Yule mama hakuwachamba tu, yani hadi aliwachambua, akimwambia kuwa yeye na binti wake ni mashetani wakubwa, wanawezaje kumtelekeza binti mdogo aliyewazalia mtoto? Mama Sofia hata hakukanusha, alichomuuliza ni kwamba wewe anakuhusu nini hayo? Wakiwa bado wanatupiana maneno huku wakielekea kuanza kuzichapa, ghafla Ikena akatokea. Jamaa ametoka safarini na kufika nyumbani akaambiwa mkewe hayupo. Alipofika huku kwa mamake akakuta kuna ugomvi. Mama Sofia alipomuona alianza kuchekelea akisema, oh, mke wangu karibu. Ikena alipoanza kuuliza kinachoendelea, Mama Sofia alianza kutunga uongo hapa na pale. Yule mama akasema, wewe unanichukuliaje mimi? Hebu ongea ukweli wewe. Ikena alimuomba yule mama ongee taratibu, aache kurusha matusi sana. Yule mama alimwambia kuwa Sofia na mama yake hawastahili kutukanwa, wanachokistahili ni kutupiwa mawe hadi wanakufa. Mama Sofia alimwambia Ikena, achana huyo mwanamke ni kichaa. Leo mashetani yake yamepanda ndio maana naongea hivyo. Wewe ingia ndani, mkeo yupo ndani amekusubiria. Aliposikia kwamba Sofia yupo ndani, alianza kupiga kelele akimuita, Sofia toka nje wewe mchawi wewe. Ikena alimkataza kumtukana mkewe, akamuuliza kuna tatizo gani wewe mwanamke, ongea basi. Yule mama alipoanza kuongea ukweli alivyompelemba Kene na kumtelekeza, Mama Sofia alianza kutulia na kuanza kumpa sigino ili yule mama akae kimya. Yule mama alichana bahasha, barua ikaanza kusoma hadharani. Alimweleza jinsi gani Sofia hazai na kumweka wazi kwamba yule mtoto wa kiume sio wa kwake. Walimchukua mwanamke mdogo sana wa kumletea mwanaume akambebesha mimba. Alipojifungua akachukua mtoto na kumtelekeza. Ikena akawa anazidi kushangaa, yule mama alikuwa tayari ameshaanza kuaibika. Ikena alipogeuka na kumwangalia mama yake mkwe, aligundua kwamba yule mama anachokiongea ni kweli. Alipoingia ndani, mkewe alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Ikena akawa bado haelewi. Mama Sofia alipotaka kuingilia, Ikena alimkanya vibaya mno akimtaka asiongee chochote. Sofia alipojaribu kuendelea kujitetea, jamaa alinyanyuka na kuondoka zake. Moja kwa moja alielekea hospitalini, akamwambia daktari afanye kila anachokiweza. Pesa anazo na yupo tayari kumgharamia, hata kama itaonekana kwamba anatakiwa kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Ikena akiwa ametoka hospitalini alikaa ndani ya gari na kuanza kutafakari. Kwenye hii sayari iitwayo dunia, kuna kipindi unajihisi uko peke yako kutokana tu na yale unayopitia. Ikena alipofika nyumbani, mkewe alipomuona alianza kuomba msamaha. Taratibu Ikena alimfuata na kumuuliza, Sofia, niambie, unajuta kwa kuwa umegundulika kutokana na ulichomfanyia yule binti? Unajuta kwa kuwa ulinidanganya kwamba umenizalia mtoto? Natamani kujua unachokijutia. Hebu niweke wazi. Nisingegundua ungekaa hata siku moja kuja kuniambia. Sofia alijitahidi kuomba msamaha kadri anavyoweza. Ile ikawa ngumu kwa Ikena kumsikiliza wala kumuelewa.
Ikenna aliingia chumbani mtoto alipokuwa amelazwa. Akiwa amekaa pembeni na kumtizama, mtoto alianza kulia. Ikenna alizidi kumtizama na kumhurumia. Mtoto kanyimwa mapenzi ya mama, alafu akaibiwa kama gunia la mihogo. Yaani haki zote za binadamu mtoto kanyang'anywa. Siku iliyofuata Ikenna alielekea hospitalini. Alimkuta Ken akiwa tayari ameshaandaliwa kupelekwa kwenye chumba cha upasuaji. Yule mama akizidi kumpa moyo. Ikenna alimfuata akamwomba msamaha kwa niaba ya mke wake na mama Sofia na kumwahidi kumgharamia kwa kila kitu. Ken alimshukuru akimwombea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walipomuingiza kwenye chumba cha upasuaji, Ikenna alimwaga yule mama na kumwambia kuwa anatoka mara moja. Ikenna alichukua mapolisi moja kwa moja wakaelekea kumkamata yule daktari. Baada ya kuhakikisha jamaa amepigwa pingu na kutiwa ndani, Ikenna alirudi hospitalini kumwangalia Kene. Aliporejea na kuanza kuulizia, daktari alitoka na kuwapa taarifa njema kwamba upasuaji umeenda vizuri. Ikenna alimpa mkono daktari na kumshukuru sana. Yule mama naye akifurahia. Ikenna aliporudi nyumbani bwana, alipofika getini alikutana na yule jamaa aliyekuja kudai milioni 10 kutoka kwa Sofia. Baada ya kusalimiana, jamaa alimwambia kwamba ana ujumbe wake. Ikenna akamwomba aingie ndani. Walipofika ndani, jamaa alimkabidhi karatasi alizokuwa nazo na kumwambia kuwa ndo majibu sahihi ya vipimo alivyopima yeye na mkewe alipotaka kuoana. Jamaa alichanganyikiwa na kuuliza mara mbili mbili. Aliposoma na kuingia ndani, alimfuata mkewe na kumuuliza, hivi wewe ni nani? Nitakuwa nakujua kweli? Niambie, jina lako ni Sofia? Sofia alianza kulia akidai kwamba alitamani kumwambia ila mama yake alimkataza. Licha hivyo, Ikenna alionekana kuumia sana, akimuuliza, we ni mtu wa aina gani? Je, ulitoa kiasi gani ili uweze kupata karatasi hizi za magendo? Jamaa alimtaka achukue kila kilicho chake aondoke. Alipotaka kuondoka, Sofia akamshika. Jamaa alimgeukia na kutaka kumtandika. Alimwambia kuwa ndoa yao imeishia pale, yani hawatajuana tena. Jamaa alipotoka na kuondoka, Sofia akaendelea kumfatafata, mshikaji kidogo amzabe kibao. Sofia alizidi kulia kwa kwikwi ila akawa hana cha kuokoa. Wanasema kuwa mwanamke mjinga huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiki Sofia alichokifanya atakuwa ni mmoja wao. Tusiangalie tukimhukumu, ila tujifunze kutoka kwake. Sofia alipofika nyumbani na mabegi, mamake alianza kumdadisi ikiwa amefukuzwa. Sofia alianza kumshangaa mama yake na kuanza kumlaumu. Mamake alimtolea uvivu na kuanza kumtukana na kumwambia kuwa alijaribu kumsaidia, hivyo asimbebeshe mizigo. Angejitunza kama mabinti wengine bila kushikashika mimba na kuzitoa, asingepoteza kizazi na kujikuta kwenye matatizo yale. Sofia alizidi kulia kwa huzuni bila kuongea chochote na kuingia ndani. Hospitalini tunamwona Ken ameanza kupata nafuu huku anakandamiza msosi. Ikenna alifika kumuona akiwa amemletea vitu kadha wa kadha. Alipokuwa anamuonyesha alivyomletea, Ken alizidi kucheka. Ikenna alimweleza kuwa anamkumbusha mtu mmoja hivi. Ongea yake, muonekano wake, hata anavyofanana, anamkumbusha mtu huyo. Ken alianza kuuliza ikiwa ana pacha. Ikenna akasema huenda, ila ilikuwa ni zamani sana. Na kusema ukweli toka nikuone nimejikuta nikimkumbuka sana mtu huyo. Alipotaja jina lake Ken alionekana kushtuka. Ikenna naye alishtuka Ken alipomwambia kwamba mtu aliyemtaja ni marehemu mama yake ambaye alifariki akiwa bado na miaka 10. Baada ya jamaa kushtuka, Ken alimuuliza alikuwa ni nani yake. Ikenna hakujibu. Baadaye tunamuona akiwa peke yake analia huku akiendelea kulalamika, akidai kwamba kwa nini dunia imfanyie mambo kama hayo. Alimtafuta kila mahali ila hakuweza kumpata, na alijua kabisa kwamba familia watenganisha yule mwanamke akiwa na mimba yake. Yule mwanamke aliyemsaidia Ken alijaribu kumtuliza. Ikenna akawa bado anaendelea kulalamika akisema atamueleza nini Kene, maana na uhakika atakuwa ni binti yake. Inakuwaje Mwenyezi Mungu aruhusu kitu kama hiki kimtokee? Yule mama aliendelea kumpa moyo akisema angalau umeweza kukutana naye, kuna wengine hawajawahi kubahatika hata kukutana na hao watoto wao. Tunamuona Ikenna akiwa amerudi kwa daktari. Daktari akamwambia kwamba majibu yake yatatoka baada ya siku 5. Ikenna alisema kuwa ana uhakika kuwa Kene ni wa kwake. Anachokitaka ni uthibitisho wa vinasaba ili Kene aweze kuamini. Ikenna alichukua mapolisi, wakamwendea Sofia na mama yake na kuwakamata. Baada ya Ikenna kupata yale majibu ya vinasaba, moja kwa moja alienda kumuona Kene. Alimkumbusha kwamba kuna swala alimuuliza bado hajamjibu. Kene alijibu ndiyo, akidai kuwa anatamani kujua marehemu mama yake alikuwa ni nani yake. Ikenna alimweka wazi kuwa mama yake alikuwa ni mpenzi wake. Kene alionekana kushtuka na kuanza kuuliza maswali. Ikenna alimsimulia jinsi gani wazazi wa pande zote mbili walipingana na mahusiano yale, na jinsi ambavyo Ikenna alimuomba marehemu mama yake watoroke waende mbali akakataa. Kene alizidi kushangaa Ikenna alipomwambia kwamba ni binti yake. Alipoonekana kutokuamini, Ikenna alimkabidhi yale majibu ya vinasaba. Kene alianza kulia huku Ikenna naye akiomba msamaha na kumweleza alivyojitahidi kumtafuta marehemu mama yake bila mafanikio. Na kwa kuwa alitengana akiwa anajua na mimba yake, anadai kuwa siku zote alimwombea yule mtoto aje kuwa na maisha mazuri. Alimwomba msamehe, ampe nafasi asimame katika maisha yake kama baba. Ikenna bwana hakuishia pale. Alichukua mapolisi na kwenda kumkamata jamaa aliyekuwa amelipwa na kina Sofia na mama yake na kumbebesha mimba binti yake. Jamaa aligongewa mlango na kutoka nje. Alipoelezewa makosa yake akataa kukimbia. Kwa mbele alikutana na afisa polisi akiwa amemshikia bunduki.
Jamaa alitulia na kuanza kuchekacheka huku akivalishwa pingu. Upande wa Ken tunamwona yule mama akiwa amekuja kumuona. Ken anaendelea kulia akidai kwamba anajisikia maumivu makali alipogundua kwamba Ikena ni baba yake. Yule mama alimwomba kumsamehe na kuomba shukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatana na baba yake, na ashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kila kitu kilivyotokea mwisho umekuja kuwa mzuri. Ken aliuliza kwa nini anajisikia maumivu ndani ya moyo. Yule mama alimwambia kwamba hayo ni mambo ya kawaida kwa kila binadamu. Alimjuza kuwa kwa siku chache ambazo amemjua Ikena amekuja kugundua kwamba ni mwanaume mzuri sana, na alimwambia kuwa alimtafuta marehemu mama yake Ken bila mafanikio. Yule mama kazidi kumwombea msamaha. Baada ya mwaka mmoja tunamwona Ken akiwa anatoka na kuelekea shule. Alipofika sebuleni alimkuta baba yake mzee Ikena akiwa anampa chakula mjukuu wake. Ilionekana kuwa familia yenye upendo na furaha. Baba yake akimtaka mwache yeye na mjukuu wake yeye aelekee shule asichelewe. Ken aliwaaga baba yake na mtoto wake na kuondoka, huku mtoto wake naye akiendelea kumkodolea macho. Ikena alianza kucheza na mjukuu wake. Si unajua mambo ya wajukuu na wazee. Alimvalisha kofia na kuanza kusalimiana naye kifalme. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Niwe na imani kwamba umejifunza mengi humu ndani. Kwa wale wageni bado nawakumbusha wasisahau kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile kulike na kucomment pamoja na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Ezra Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.